Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana Magix Enga.
Ah, jamaa yule achoki bana.
Eh?
Au jamaa nimekuja kumfuatia nikagundua jamaa yupo kwenye haki kabisa. Yaani kwa sababu jamaa watu wanakuwa wanahisi labda ni kiki fulani anazozifanya kwa sababu kuna watu
Eh. Haki kwenye nini kwanza? Lazima tuwaweke kwanza hapa watu. Kuna watu wengine hawakusikia.
yupo yani kile kitu anachokifanya, kwa mfano ile issue ya 69 Tekashi wanamuita jina jingine kwamba kuzingua, kuchukua, kusample beat yake ya afa wimbo wake wa Guba.
Kwenye wimbo wake wa Goba ambao ule wimbo wa Guba umevunja rekodi au ulivunja rekodi duniani kufikisha views wengi ndani ya masaa 24, ilikuwa na zaidi ya views 43 milioni.
Yeah. Yeah. Sana. Maana milioni kweli.
43 milioni. Manake milioni 43 jamani, si kitu cha mchezo.
Ni hatari sana.
Milioni 43 si kitu cha mchezo, ilivunja rekodi ya dunia. Sasa Magix Enga ule wimbo alikuja kuufuta kwa kudai kwamba yule jamaa ambaye ni Tekashi au 69 amekopi au amesample biti kutoka kwenye wanaita sijui bitikiti yake au sio?
Of course. Amesample. Yeah. Yeah, okay.
So ukiangalia hapo hivi watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba sasa Magix Enga ni biti gani ambayo huyu Tekashi kaweza kuisample?
Na watu wakaanza kusema wewe unatafuta kufa, unajua kuna watu kwa sababu ulipoingia sasa kwa huyo jamaa ni hatari, wakaanza kumtishia.
Unaona eh? Unatafuta kufa wewe, unacheza na Wamarekani wewe. Hatari zaidi, umeshazoea kina Harmonize tu hawa.
Ye ameshazoea kina Harmonize ambao hawana nguvu yoyote. Sasa ume cross border sasa next time you are going to die. Lakini akamwambia bana, mimi na ushahidi bana, hiyo issue mimi naoambia amesample ninayo, ni miliki yangu kwa muda wa miaka 6 ninayo, umeona?
Eh. Miaka 6 kweli.
Ninaitumia, umeona? Sasa anapoambia amesample na maanisha, umeona? Kwa hiyo na ambidi
Na jamaa kama angekuwa hajasample, mimi niliona chattings kabisa aliziposti alizokuwa akichati yeye pamoja na 69.
Yeah, alipost. Yeah.
69 ametoa pesa.
Ametoa pesa, alitoa pesa na akatishia kwamba hivi, alitishia kwamba hivi si, akamwambia unaweza kurudisha hela zako na
Baada ya 69 kumpatia pesa, huyu akamwambia 69 akamwambia Magix Enga kwamba naona hivi sasa umekuwa kichaa.
akamwambia na kwa sababu ya pesa
Sababu ya hizo pesa nyingi zimekufanya uwe kichaa.
zimeingia,
Jamaa akasema kwamba naweza nikakurudishia hizi pesa zako na nikafuta hiyo huo wimbo.
nikafuta wimbo. Na zile pesa bana aliamua kuwapa watu jana, alisema kwamba kwa watu ambao kidogo unajua kwamba leo usitopata msosi, ingia Instagram yangu ni DM, nipe namba yako ya simu, mimi nikufanyie muamala M-Pesa chap.
Mchakato.
Ya, kwa maana yake ndio hivyo bana.
Kwa umefuatilia ukakuta ni haki.
Ya jamaa bana yupo si kwa sababu leo nimekuja watu wamemtukana, akabidi saonyeshe sasa kile kitu ambacho alikuwa anasema aliibiwa, nani huyu 969 alisample akachukua. Kweli yani kitu kidogo sana. Yani wimbo na kwanza tu kuna lia kama lisamaki hivi linalia, kuna mlio fulani hivi.
Lisamaki lile
Kile kama linalamba uji nini, ule mlio tu ule ni wa mnyama Major Cake.
kama lina lamba fulani uji.
Ako
Yaani nika kipande hako tu.
hako tu yani kadogo sana kama sekunde moja.
Kwa ile lisamaki lia, yani kama sekunde moja.
Ya,
Kama ile lisamaki lia lamba kama uji hivi.
kwa Magix Enga bana ndio hicho kitu tu kidogo kile alichokuwa anakipigania.
Na anasema kwamba kwa wewe ambaye si mtaalamu haya mambo unaweza usielewe kwamba haki yangu iko wapi, lakini kwa maproducer tunajua hiki kitu ni kikubwa sana kwenye beat.
Bana ya ni kigumu. Yeah, of course. Sana. Yeah, sana. Sasa hapa naona kabla akatoa bana, leo akatoa onyo fulani hivi.
Ameivaa Clouds kipindi cha Double XL.
Ameivaa Clouds katika kwa kina Adam Chomvu bana, mjiandae bana. Na nakuja sasa Clouds, naona sasa hivi mtapotea.
Magix Enga anakuja kuifuta Clouds Tanzania.
Kwa hiyo Joseph Kusaga bana, vijana wako hebu waambie wanachokitumia bana cha mtaalamu mwenyewe bana hapa. Kwa hiyo amewapa siku, anaambia the day accounting, kwa hiyo siku zinahesabika. Kwa hiyo soon Clouds kama wakiendelea kutumia kile kitu nani yake, manake anakuja sijui anachukua hatua gani kwa Clouds
Ameandika hivi 69, you better do something now. You out there making money using my sound loops. No credit. I'm starting to count days now. So hapa hivi ikawataja watu wawili au makampuni mawili. Kuna Double XL ambacho ni kipindi ambacho kiko Clouds pamoja na Rap. Hawa jamaa wanatumia sound rope ya huyu jamaa Magix Enga.
ya huyu jamaa. Sasa amewaambia sasa achukue hatua nani?
Yaani amwambia kwamba 69 inabidi afanye kitu kwa sababu watu sasa wanapiga kipunga kwa kutumia ile sound loop yake ambapo hawajailipia.
69 kwa kutumia sound ya hawajalipia.
Eh?
Kwa maana yake kama kwa sababu yeye kashalipwa hela, kalipwa hela na 69, kwa sababu umeshanilipa hela, fanya Fanye maamuzi kwa sababu kuna watu wanaitumia.
Eh. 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 Kuna watu bado wanaitumia.
Wanaitumia. Sasa kama mtashindwa sasa yeye atabidi acheze nao.
Acheze nao.
Mimi naamini 69 anaweza akafuatia mambo kama haya.
Ya, madogo madogo sana.
Madogo sana kwa sababu ile ipo kwenye kipindi, alafu yeye kwa sababu anaongea vile kwa sababu ana uwezo wa kuja, yani tena zakaja kwa basi, sio kwa ndege, yani unajua kuja Bongo kutoka Kenya kuja Bongo Hata kwa basi unafika.
hata kwa basi.
Kwa maana yake itakiwa alipe hela.
Hivi hapa Ubungo si hapo mabasi mengi tu ya kwenda Kenya.
Mengi sana, mengi sana.
Mombasa pale yafika chap.
Mombasa yanaingia haraka sana. Kwa hiyo bana Clouds wavamiwa na mnyama Magix Ya, kwa hiyo bana mjiandae bana kina Adam Chomvu sasa.
Magix Enga.
Jamaa kapiga hodi kwenu. Mlikuwa mnasema Harmonize sini imekuwaje huno? Sasa Anahesabia siku na akapost na picha nyingine anasema kwamba hivi the day accounting, yani siku zinahesabika za kuwavamia.
anasema anahesabia siku.
Umeona? Kwa mkae tayari bana.
Magix Enga pia ananichekesha sana huyu jamaa.
Unajua jamaa yuko serious bana.
Ana action kuntu.
Alafu jamaa bana huwa yuko serious.
Afanyage alafu kiki.
Yaani wafanyi kiki. Unajua mara ya kwanza alitoa Gareth kwa Harmonize kwamba umesafu beat yangu naenda kuifuta. Alafu sasa hakuchukua muda.
Naomba ufanye alisema kwamba hivi mimi nilitoa wiki moja kwa Harmonize, bwana umesample beat yangu. Please and please wasiliana na mimi. Harmonize akavunga. Jamaa akamcheki WhatsApp. Harmonize akavunga.
Akavunga.
Akampigia simu Harmonize anamwambia wewe nani? Akakata simu. Jamaa akasema okay, Haina shida.
Wewe unijui.
Akatoa ngoma, akatoa wimbo YouTube.
YouTube.
Harmonize alienda akajishusha sijui.
Yeye mwenyewe alitembea kutoka Tandahimba mpaka Kenya. Kwa ni hatari sana. Kwa jamaa ana masiala.
Ana masiala.
Yupo serious.
Sasa unaona kale kakitu kadogo tu kamemgharimu 69.
Kidogo sana, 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 sana.
Yaani kadogo ni sekunde moja tu.
Yaani kitu cha ajabu sana yani ukikisikia yani wimbo unapoanza wale ambao
Tungekuwekea lakini hata sisi tunaogopa kwa sababu Magix Enga
akapita na sisi tena. Washangaa 2GETHER Online haipo tena kwa sababu ya Tunaogopa sasa hivi.
ya Magix Enga.
Kwa kama mweza kumshtua 69 ametetemeka na amelipa hela, afu leo hii sisi anashindwaje kutu cancel out. Kwa maana yake sisi ni watoto wadogo sana kwake. For sure bana, kama mtu ambaye hajaangalia ile song ya video ya Guba ya kutoka kwa 69, yani unapoanza tu ile intro kuna kisamaki fulani kinakuja, kina yani ile samaki inavyolia kama nalamba uji hivi.
Hicho kibiti cha samaki kulamba kama uji.
Hiyo ndo amesample kutoka kwa mnyama Magix Enga.
Kwa mnyama Magix Enga.
Kwa Clouds ndo amewaambia sasa wajiandae na siku zinahesabika.
Wanatumia kitu chao, kitu chake.
Wanatumia sound loops.
Sound loop ambayo ni ya Magix Enga, alafu bila kulipa, bila malipo.
Ya, amemwambia kwanza 69 afuatilie kwa sababu ameshamlipa hela. Kwa maana yake ana power kama vile kaimiliki sasa. Kidogo kwa ule wimbo anaimiliki sasa. Wanakitumia watu wengine sasa.
Wanatumia watu wengine.
Wewe kama umeshindwa utashindwa kufuatilia huu mchezo mimi nausimamia mwenyewe. Kwa hiyo Clouds bana, salamu naisa washazipata. Washatumiwa salamu kwamba ise jamaa anakuja.
Jamaa anakuja Magix Enga.
kwa speed ya hatari. Kwa hiyo Bidaza ni bana wajiandae, wakina Mami Baby mjiandae.
Inabidi wawe makini sana, au sio?
Wajiandae bana, jamaa muda wote anatia timu pale. Sio atalipa hela, sio ataambiwa wachange kwa sababu wanaosikia kwenye kipindi kile wote. Bana ametumia kwa muda mrefu, kwa muda huu utakuwa mlipe hela. Kwa hiyo wote sio ataingia mfukoni, si bosi Gospel Saga atatoa hela.
Mambo ni mengi.
Kwa hiyo hivi ni kwa makini sana unapotoa ngoma, unapopiga biti, ujiangalie ile hapo la
Magix Enga anahusika.
Kama ni la kwake nitakuwa uliache bana. Maana jamaa yeye hana utani.
Hana utani.
Unajua watu washai kutumia sana mabiti ya wenzao. Sasa mwisho wa siku sasa amekuja mtetezi wa maproducer. Ameshajitokeza kutoka Kenya 254. Hataki kuteteleka yani.
Yeye ni kuondoa tu ngoma.
Yani anakuambia mpaka wakujue. Kuna mtu amekomenta akamwambia mpaka wakujue mwaka huu umeshaamua.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.